Kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa pale Yanga alivyotangazwa kuwa mabingwa wa ngao ya jamii, lakini leo ni pembeni mwa uwanja wa Chamazi Young Africans tena wanatawazwa kuwa mabingwa. Ni jambo ambalo waliliandaa uongozi kwa ujumla, wakaandaa technical bench bora, wakaandaa wachezaji bora, hatimaye sasa wanavuna kile ambacho walikipanda. Kwa hiyo mimi ninachoamini Young Africans wangekuwa na kikosi bora peke yake isingetosheleza kufanya kile ambacho amekifanya hadi hivi sasa. Kwa hiyo ili ufanye vizuri inatakiwa uje uwe mzuri kwenye kila idara, kwa namna ambavyo Young Africans wamewekeza, namna ambavyo wameendelea kumwamini Profesa Nabi, kwa sababu baada ya kutolewa kwenye michuano ya kimataifa yalizungumzwa mengi, mara mashabiki wakaanza kupendekeza ni mwisho sasa Nabi kuachana naye, lakini bado Young Africans waliendelea kumwamini na hatimaye sasa wanavuna kile ambacho walikipanda.
Unadhani mechi hii na ubingwa ambao tayari wametawaza utawapa confidence zaidi, kwa sababu anaenda kule kwa jukwaa Madiba Limpopo kule South Africa kwenye mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Marumo?
Ya, itakuwa ni nzuri kwa namna ambavyo mechi ya leo wameipata, ilikuwa ni mechi ngumu. Kwa hiyo itakuwa inamwandaa Nabi pa kujua madhaifu yake kwenye kikosi chake yako wapi, lakini ubora uko wapi, ili aweze kwenda kupata kila anachokihitaji kwenye uwanja wa Jwaneng nani Marumo Gallants.
Nani? Marumo.
Kwa hiyo mimi naamini ataandaa kikosi kutokana na mechi ambavyo aliiona leo, lakini sina shaka na kikosi ambacho yuko nacho kwa namna ambavyo amekuwa akitengeneza Young Africans. Mechi itakuwa ngumu kwa namna ambavyo najua Jwaneng Galaxy watakuwa nyumbani, lakini tuliona namna ambavyo wanacheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Ni timu ambayo inajilinda, ni timu ambayo inajua kutulia na mpira. Kwa hiyo tutegemee mechi itakuwa ngumu.
Okay, sawa. Na unachokiona sasa kwa baadhi ya wachezaji akiwemo akina Kennedy Musonda ambao labda walikuwa wamemisiwa sana na sasa tumeona amefunga. Kwa hiyo umeona Yanga inahitaji labda usajili tena?
Ya, siku zote kikosi hata ukichukua ubingwa bado utahitaji kurekebisha baadhi ya makosa. Kwa hiyo mimi naamini madhaifu ya Yanga ni madogo, kwa hiyo kuna vitu vya kufanya ili waendelee kuimarika zaidi, lakini kwa upande wa Simba kwa namna ambavyo jana nilitazama ni timu ambayo inahitaji zaidi ya wachezaji watano kwa namna ambavyo wamekuwa wakicheza.
Sawa. Sasa kuna kitu gani ambacho umejifunza sana? Unajua Dodoma Jiji ndo walikuwa kama wanashaka kushuka ligi daraja kucheza playoff, lakini leo imekuwa very tough sana mechi. Labda watu wengine walitegemea ingekuwa mteremko, lakini wamefanya kile ambacho ni dakika za mwisho tu ndo wameamua kusurrender.
Ya, ukipishana na Young Africans lazima kitakukuta hiki ambacho kimetokea. Mara nyingi Young Africans nataka uicheze kwa nidhamu, kwa namna ya kujilinda, mbinu ambayo Simba alitumia kwenye
Mwananchi, unajua hii nilikuja nayo kwa tahadhari.
Ehe, tahadhari.
Mashuti ya Aziz Ki umeyaona lakini. Yaani nilikuja kwa tahadhari kubwa sana kwa sababu mashuti ya Aziz Ki alivyokuwa anapigwa uliona kuna shuti moja imepigwa na Aziz Ki ikadunda mpaka kwenye zile engo zikatikisika tik, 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 tik. Kwa hiyo nikasema ngoja niende kwa tahadhari. Kazi yake imeisha, nisiwaonyeshe watu show off kwamba mimi naendesha Bolt. Ila ni hii ni Bolt, ni official for Bolt. Ila nilikuja nayo kwa tahadhari. Tahadhari yangu imeshaisha, kwa hiyo no need again. Nina furaha leo. Unatupa mbili. Yaani ni kama unaichokoza Yanga. Wewe ni mfunge mbili uone au muanze uone. Yaani huo ni mtego kama Sirijai alivyosema, huo ni mtego.
Unadhani ubora wa Yanga leo ulikuwa eneo gani labda?
Ubora wa Yanga ulikuwa sehemu zote, ushambuliaji, viungo, mabeki. Watu walikuwa wanamsema who is Momodu by the way. Have they seen him what has did today? I was and they was hearing about him that what is he doing? What is every day is at the bench. Today amecheza bwana. Mmeona mchezaji bwana na akikuridhisha. Sasa ana match fitness, jiulize angekuwa anacheza kila siku wote play. Yaani hapa alikuwa hachezi kila siku. Amecheza leo, ametuonyesha alichonacho. Je, angekuwa ana perform every day? What could be a player? Sasa huyo Bacca leo umeamua mpumzishe ni Cannavaro. Unamkumbukaga stories za Cannavaro? Wa Italia na wa Yanga wote yani ndio Bacca wakasema tumpumzishe. We need him. Let we make him a reservement for the match of what? Marumo Gallants. Ehe. Unajua Marumo wamecheza singeli walivyokuja huko. Si muziki wao ni mapiano. Walivyokuja huko wakasema oya twende tunaondoka hiyo hiyo hiyo. Tukawadunda mbili. Famasi nini?
Ubora wa Nabi hii leo anaidhihirisha Yanga.
Yeah.
Kipindi cha pili Yanga wamerudi tofauti na vile ambavyo walivyoanza kipindi cha kwanza.
Tukue na ile dhana ya kusema kwamba Nabi ni bora zaidi kipindi cha pili kuliko kipindi cha kwanza.
No, because at the first we scored. Yes. At the first half we had scored. So I cannot see that kwamba Nabi msimkalili, anytime can change yule. Ni kama you never know when a snake when will be pregnant, ndo Nabi sasa. Kwa hiyo msimtegemee kwamba mechi moja itamfanya eti half time mmeshakalili maisha, acheni kukalili. Hivi vitu vinabadilikaga bwana, vina muda. Usije ukasema eti Nabi kipindi cha pili ndo anapata matokeo. Kajaribu, ameweka wachezaji ambao yani wanakaaga benchi. Wakajaribu na wengine waje waone wanavyocheza wrong. Nyanga Rise wanarandaranda tu kwenye mechi. Unaona jana Chama, yani wameona wasikose vyote, wanapambania heshima saizi. Ukiwauliza mna kombe gani? We just need respect to our team. Eh? Wakawafunga our shooting, wakawafunga ngapi sijui hizo. Ehe, Chama akafanya makosa zaidi shahidi, anamfanyia mtu faulu, inaonekana kabisa ni makusudi. Amemfanyia Sadio Kanouté, sasa huyo ndo alimpiga kabisa hivi mchezaji. Akampiga, yani ameshamfanyia faulu. Yani kinaniuma. Let's have fair play. Let's have fair play. Mnaenda sio kuumizana kwenye uwanja bwana. If you have your, kama una visirani vyako viache huko vya kutochukua makombe. Don't come and play to other players. They are human beings. They are the players. They are playing. Why don't you play fairly? Hey, kinaniuma hicho kitendo. Hey.
Mchezo wa leo ungetamani man of the match angekuwa nani labda?
Me man of the match I can say Musonda.
Why Musonda?
So because people say I'm similar to Musonda, so I should congratulate him. He is my brother. I should congratulate Musonda today. People say that I resemble Musonda. You never know. My parents may be negotiated the aristro, and things went like that. That's why we are similar. So I can congratulate Musonda, is the man of the match today.
Why Farid Mussa?
Eh?
Kwa nini sio Farid Mussa?
Na Farid Mussa anaonyesha kiwango chake. Yaani sasa mimi umeni man of the match kwangu mimi because yani people make me that I'm similar to him. Sasa nikaamua nimsifie because they make similar to me. He is my brother now. Hey, na Farid Mussa amecheza, yani wewe mchezaji wa Yanga wote wamecheza magoli 4, wewe unatupiga 2 tunalipizia zaidi ya hiyo kudadeki warai warai udadeki warai.
Yanga inakupa furaha gani labda hivi?
Yeah.
Maneno unamaliza yote.
Kudadeki warai, mimi sijui nikwambie inanipa furaha gani hapa, ni zaidi ya kipimo.
Yanga na 10,000 achukua nini?
Eh?
Yanga na 10,000 achukua nini?
Sasa 10,000 ni hela hiyo. 10,000 ni hela. Sasa mimi 10,000, you know mimi ni Muhaya. Let me I'm not, sina shida ndogo ndogo ndugu yangu, sina shida za 10,000. Na shida labda kubwa kubwa, leta milioni 20 hapo nitakwambia. Na yeah, we can negotiate, we can put a contract here. Lakini leta 10,000 na Yanga, what is 10,000?
Utofauti wa Yanga ya msimu huu na Yanga msimu uliopita, utofauti wako kwa wapi?
Utofauti ni mkubwa, I say bro. You cannot compare Young Africans of this time and of nanili of those days which had passed. Yanga of now, we are great. Let it be the team of wananchi. We love it jamani. Yanga mapiano tumewachezesha.
Mnaenda South Africa.
Tunaenda South Africa. Wewe tumewachezesha Singeli. Ukiona tumefungwa Yanga, huo ni mtego mama. Mtego huo.
Huyo ni shabiki wa Dar es Salaam Young African. Anazungumza hapa kuhusiana na ushindi ambao wao binafsi wameweza kupata.